Ikiwa katika wakati ambapo kombe la dunia linapigwa huko Doha, Qatar, wafahamu wachezaji watano bora duniani ambao hawakuwahi kucheza kombe la dunia. Kombe la dunia ambalo kwa jana lilianza kwa mechi ya Qatar versus Ecuador na Qatar kufurumushwa goli 2-0 akiwa mwenyeji. Lakini leo tutazame katika historia ya soka, nani hakuwahi kucheza kabisa kombe la dunia na alikuwa ni mchezaji tegemezi duniani. Kombe la dunia limekwisha kuanza huko Qatar. Ni mashindano yanayofanyika kila baada ya miaka 4 na mwaka huu yatafanyika kwa siku 29 mpaka Disemba 18 kumsaka bingwa wa dunia. Brazil, Argentina na bingwa mtetezi Ufaransa zinapigiwa chapuo kushinda kombe hilo lenye hadhi kubwa kabisa kwenye soka la kimataifa duniani. Ni mashindano yanayoshirikisha wachezaji wengi kutoka duniani, nyota kama Pele, Maradona, Bobby Moore, Zinedine Zidane, Zizou, Gary Lineker, Gerd Muller, Ronaldo de Lima, Lothar Matthaus, Franz Beckenbauer na Johan Cruyff wote wamewahi kukipiga kwenye kombe la dunia miaka hiyo ya nyuma. Ni mashindano pia yanayoibua na kujenga majina ya wachezaji wengi kama Miroslav Klose wa Ujerumani, Davor Suker mwenye ambaye fainali ya 2018 zilimtambulisha vyema kwenye soka. Zikiwa ni fainali za 22 tangu yaanzishwe mwaka 1930, wapo wachezaji wengi tu wakubwa duniani wenye majina na bora ambao hawakuwahi kucheza kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeruhi, kuachwa ama timu zao kutofuzu. Wengine ni kama Erling Braut Haaland wa Manchester City pale Etihad, hawajacheza lakini bado wana nafasi ya kuwa wanaendelea kusakata kabumbu sasa. Hawa ni miongoni mwa nyota ambao kombe la dunia ni historia kwao. Wapo kama watano nimekuandalia, na tutaanza na bwana mmoja wa huko Ireland ya Kaskazini, George Best. George Best ni nembo ya Manchester United. Alichezea kwa mafanikio makubwa, alikuwa na uchawi miguuni mwake, lakini hakuweza kuisaidia taifa lake la Ireland Kaskazini kufuzu kombe la dunia katika maisha yake ya soka. Best ameitumikia taifa lake kwa mara 37 na kufunga mabao 9. Kutokucheza kombe la dunia kungekamilisha historia nzuri ya soka ya gwiji hili la soka. Mwaka 1982 kidogo awe kwenye fainali, lakini ilishindikana. Wa pili tutamtazama Alfredo Di Stefano, Hispania huko Colombia na Argentina. Alfredo Di Stefano ni kama alikuwa na mkosi, mmoja wa wachezaji bora wa soka kuwahi kutokea duniani. Alitajwa na Pele kama mchezaji wake bora kuwahi kutokea. Alichezea Real Madrid kwa mafanikio makubwa na aliwakilisha mashindano ya kimataifa kwa nchi tatu tofauti, yaani Hispania, Colombia na Argentina, lakini hakufanikiwa kucheza fainali hata moja za kombe la dunia. Argentina haikushiriki kombe la dunia la mwaka 1950 alipopata uraia wa Hispania. Hakushiriki kombe la dunia mwaka 1954 baada ya awali kuzichezea nchi za Argentina na Colombia. Alicheza mechi chache za kufuzu, lakini Hispania ilishindwa kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 1958, lakini ilipofuzu mwaka 62 Di Stefano hakuweza kushiriki kwa sababu alikuwa ana majeruhi, yani majeraha, ameumia. Haya, mshindi kutoka Afrika pekee aliyeshinda Ballon d'Or, George Weah, rais wa Liberia, naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kushiriki kombe la dunia. Weah ndo Mwafrika pekee kuwahi kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Alitwaa mwaka 95. Anatajwa kama mchezaji bora kuwahi kutokea Afrika, akitwaa uchezaji bora Afrika mara tatu mwaka 89, 94 na 95, huku mwaka 96 akitwaa tuzo ya mchezaji bora wa karne wa Afrika. Pia ndiye mchezaji wa kwanza pia wa kulipwa kutoka Afrika kuwa rais, akiwa rais wa Liberia tangu 2018.
Alikuwa katika ubora wa hali ya juu katika miaka ya 90 hivi, akicheza kwa miaka 14 Ulaya kwenye vilabu vya Monaco, Paris Saint-Germain na AC Milan, Chelsea na Manchester City. Aliletwa Ulaya na Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, wakati huo akifundisha Monaco, pamoja na kuwa mpachika mabao bora kwenye klabu bingwa Ulaya msimu wa 94-95 na kutoa mataji mawili ya Serie A na pia Ligue 1 Ufaransa. Hakuwahi kucheza fainali za kombe la dunia kwa kuwa ndio timu yake ya Liberia haikuweza kufuzu hata mara moja wakati akicheza soka. Ian Rush huko Wales. Ian Rush kwa sasa anashikilia rekodi ya kupachika mabao mengi kwenye timu yake ya taifa ya Wales, mabao 28. Alikuwa gwiji sasa wa kupachika mabao akicheza Liverpool kwa mafanikio makubwa, lakini na yeye hakuweza kuisaidia Wales kufuzu fainali ya kombe la dunia. Rush ni mmoja wa magwiji wengi wa Wales ambao hawakufanikiwa kucheza mashindano hayo kwa taifa hilo kutofuzu, akiwemo Ryan Giggs, winga wa zamani wa Manchester United. Hata hivyo, mashindano ya sasa Wales imefuzu na kuwapa nafasi nyota wa sasa akiwemo nahodha Gareth Bale na Aaron Ramsey kushiriki kwa mara ya kwanza. Wales imewahi kufuzu mara moja tu fainali hizo mwaka 1958 zilizofanyika Sweden, na sasa hii ni mara ya pili. Ufaransa na Eric Cantona. Eric Cantona, aha. Cantona hakuwa na shida ya kiwango wala majeruhi, ila tabia yake ilimfanya asicheze kwa muda mrefu katika timu ya Ufaransa na hivyo kupunguza nafasi yake ya kucheza kombe la dunia. Baada ya kuonyesha hasira dhidi ya uamuzi wa kocha mkuu wa wakati huo Henri Michel kumuondoa kwenye kikosi katika mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka 90, Cantona alipigwa marufuku kushiriki mechi za kimataifa. Alifurahia kipindi kizuri cha Michel Platini na Gerard Houllier, lakini baada ya tukio lake la Crystal Palace alompiga mshabiki baada ya kutolewa kwa kadi nyekundu, alizidi kujichafulia CV. Alihukumiwa wiki 2 jela, adhabu iliyopunguzwa mpaka kufanya shughuli za kijamii, lakini alifungiwa miezi 8 kutokucheza soka. Mwaka 97 alitangaza kustaafu soka akiwa na miaka 30 na kujiingiza kwenye filamu. Akalikosa kombe la dunia la mwaka 98 iliyotawaliwa na Mfaransa mwenzie Zinedine Zidane Zizou. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media.